Sasa utakutaka mwalimu tu anakuonea wivu, wewe ni mzuri kuliko hata yeye. Nikasema ni lazima nije kumkomesha. Atuchukulia simple sana. But mume wake alikuwa hajaenda kazini. Nikamtega tega. Mwanaume wake akaingia kingi. Tulikuwa chumbani, akawa anataka mzigo, nikamwambia tulia. Akanipa hela. Kwa mara zangu pale nikavaa nguo nikaenda shule. Kufunga mlango kwa sababu nijiachia, nikasema hakuna mtu anayekuja. Mwalimu akazimia kuamini kwanza alichokikuta.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na dada ambaye tunapiga naye story kidogo kutokana na mambo yanayotokea. Kuna watu bwana wana visasi. Huyu dada kanisimulia story, nikasema kweli kuna watu wana visasi, ukiwakosea wao watalipa kwa namna yoyote walivyopanga. Dada, mambo vipi kwani?
Poa.
Watazamaji kule wanaokutazama watakuwa wanatamani wajue wewe unaitwa kwanza nani?
Binti Tweve.
Binti Tweve. Okay, bwana umetuambia bwana una mkasa wako ambao sio mkasa sana kwa sababu wewe kuna mtu ulimkomesha. Hebu kwanza twende hapo. Ni nini hicho kilitokea na huyo mtu ulimkomeshaje?
Asi ni mwalimu wa shule kipindi nasoma shule ya msingi. Kwa kuna yule mwalimu alikuwa anatunyanyasa nyanyasa wa kike, alikuwa anatunyanyasa nyanyasa. Mara Saa nyingine anatupiga, mara anatutuma kazi ngumu kule kwake, mara anatukagua kagua si nini vitu vingi tu.
Anapiga. Ngoja kwanza, wewe ni mtoto wa kike. Nasikiaga watoto wa kike kidogo mnakuaga hampendani sana na walimu wa kike, au tuseme watoto wa kike kwa jumla hampendani. Ni nini hapo kinachotokea hapa katika?
Basi tu yani natokeaga tu. Natokeaga tu watu wa kike hatupendani, wivu saa nyingine. Saa nyingine utakutaka mwalimu tu anakuonea wivu, wewe ni mzuri kuliko hata yeye.
Wewe mzidi mwalimu na wewe bado mwanafunzi, yeye anajipamba anafanya nini, analipa
Anajipamba hata kama sasa mimi nina rangi yangu tu ya kawaida, yeye amejipodoa. Nikisema mimi na yeye hapa tunaonekana mzuri. Si mimi.
Kwa hiyo alikuwa anakagua anafanya nini? Anawapiga au anakagua anafanya nini, anawanyanyasa na watukana anafanya nini?
Maana tunangana kama mnajichubua, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Ndio hivyo.
Kapanga kumkomesha.
Nikasema ni lazima nije kumkomesha. Atuchukulia simple sana.
Hapo kipindi hicho unasema anapitia hayo sijui anawanyanyasa anafanya nini, ulikuwa darasa la ngapi? Au ulikuwa form ngapi?
Form 1.
Form 1. Na ulikuja kumkomesha ukiwa hiyo form 1 au baada ya kumaliza?
Form 1. Nasubiri mpaka kumaliza nisubiri nini?
Okay, haya sasa twende kwenye story. Huyo mahusiano yako na mwalimu huyo mpaka kwenye kumkomesha kwake, mlipiga kwanza au mlifanya?
Be?
Ulimpiga huyo mwalimu?
Kumpiga niseme za kweli siwezi.
Haya sawa, twende tusimulie story.
Kumpiga siwezi. Hata kuna siku akawa amenituma kazi ya kule kwake.
Alikuwa na kawaida kwa kutoka.
Alikuwa na kawaida ya kututuma tuma kule kwake. Kwa hiyo siku amenituma kule kwake tukajaze maji nyumbani kwake na kufanya usafi. Bahati nzuri mume wake alikuwa hajaenda kazini. Nilipofika kule nikamtega tega. Mwanaume wake akaingia kingi.
Ulimtegaje tegaje yani ulifanyaje? Hapo umevaa nguo za kiwanafunzi au umevaa nguo za nyumbani?
Nilipofika kule kwa sababu mwalimu akitutuma nyumbani, yeye huwa hana kawaida ya kurudi rudi huku nyumbani. Kwa hiyo nilifika pale nikaingia kwenye kinini kule chumba sio cha mdada wake wa kazi, sio cha mdada wake wa kazi, cha mtoto wake. Naye anasoma boarding huko mbali. Nikakutana na mtandio. Nikavaa zangu wewe ndio nikaanza kufanya usafi. Kudeki, kuchota maji.
Mkorofi bwana.
Sio mkorofi, yeye mwenyewe ndio ametaka tuwe wakorofi. Mume wake huyo akaniambia samahani njoo.
Na hapo si mdogo mdogo, ulikuwa uogopi wapi?
Nilikuwa naogopa lakini si nimeamua kulipa kisasi.
Yaani ulikuwa umepanga kwamba utafanya hivyo au ulipanga utalipa kisasi kwa mbinu nyingine?
Yaani nilipanga nitalipa kisasi kwa mbinu nyingine, lakini nilivyoenda tu pale kwake nikapata hiyo idea. Nikasema ngoja nifanye hii ndio itakuwa yenyewe hii. Ndio nikavaa zangu kale kamtandio, nilikuwa na deki sebuleni na yeye anaangalia zangu TV na mkomo watu. Na yeye anaangalia zake TV, mimi na deki zangu na kimtandio. Tena kwa sababu nilikuwa na mwili. Sasa hivi nazidi kuwa mkubwa, nazidi kukonda, nilikuwa na mwili. Sasa unasema mwili huu shape kama yote. Kwa pale nikamteka akainuka anaenda chumbani. Akaambia njoo. Tulikuwa chumbani, akawa anataka mzigo, nikamwambia tulia. Nikamwambia subiria kwanza, sio leo. Akaambia mimi nimekupenda sio nini na nini. Akanipa hela. Akaambia hii utaenda kutumia shule. Nilivyomaliza zangu pale nikavaa nguo nikaenda shule. Mwalimu akinisumbua mimi namlingia kwa sababu najua kwa nishatengeneza mazingira. Kana namlingia tu mwalimu. Namwangalia tu anavyonichukulia maelezo. Siku nyingine tena akanituma, tena alitutuma wawili. Nilivyokuwa nikamwambia leo ninawapa ofa na nikawapa 10,000 10,000 nyinyi wanafunzi wenzangu waende wakale, kwa nikamwambia leo nitafanya usafi mwenyewe. Sasa Sasa kumbe mwalimu na yeye siku hiyo alikuwa anarudi kunywa chai. Kanarudi kunywa chai. Sasa tupo zetu kule chumbani.
Maanake na siku hiyo bwanake alikuwepo. Bwanake alikuwa afanye kazi.
Ah, alikuwa anafanya kazi sasa tulikuwa tuna appointment jamani kwamba leo tunakutana. Tunakuzaga mwana. Kwa hiyo nilivyoenda kule kwake nikafanya usafi kwanza nikamaliza. Akaniita chumbani kwake. Kaenda chumbani kwake. Ndio hivyo. Kidogo tu alafu sikufunga mlango kwa sababu nijiachia nikasema hakuna mtu anayekuja. Atakuja, nimesha setu ameondoka. Na yule mwalimu huwa ana kawaida kurudi nyumbani akituma kufanya kazi. Hiyo siku ndo akarudi. Ndo akatukuta mle ndani sasa. Mwalimu akazimia kuamini kwanza alichokikuta.
Na wewe hapo bado upo form 1? Baada ya kuzimia tuambie sasa nini kiliendelea.
Alivyozimia mimi pale tulikuwa tumeshamaliza kula mzigo. Nikavaa zangu shule. Kwanza nilipofika shule nikaenda kuvaa nguo za shule, nikaenda zangu shule. Tu yupo anakuja shule, alikuwa anakuja siku hiyo hiyo. Siku ya pili, yani siku ya pili maneno yalitapakaa. Kwa akafumaniwa na mwalimu na mume wa mwalimu. Binti huyo akafumaniwa na mume wa mwalimu. Mimi ndo nikaona hii skendo hii mbona natoboa. Nikakaa zangu mimi hata waniseme nachukulia kawaida, nikasema ukitaka nayo nenda atakupa.
Hawakusema kwamba ufukuzwe hata shule wewe mwalimu wako.
Nilifukuzwa shule kwa sababu yeye ndo alioniona. Je, kama ananisingizia? Na mimi mwalimu akiniita kama mwalimu mkuu akiniita anambia muongo alinisingizia kwa sababu hana ushahidi.
Na kusema basi alete ushahidi mume wake.
Mume wake?
Kwamba ushahidi aseme yeye kweli mimi mtoto.
Mume wake alijikataa kusema mimi hizo skendo siwezi kuhusika nazo, skendo za kijinga. Hawezi.
Na hawakuachana.
Sijui kama aliachana, mambo ya ndoa au mimi hainihusu. Akiamua kumwacha mimi sina mchukua na mmiliki kabisa. Kwani bei gani? Mimi kana naishi hivyo hivyo, mwalimu akija shuleni yani aniogopa.
Kule kunyanyasa kukunyanyasa.
Kukaisha kwa sababu anajua akiendelea kunyanyasa nitamchukua mazima.
Wewe ulikuwa katili bwana.
Sio katili, wenyewe wanavyotunyanyasa nyanyasa wanatuchukulia jana. Na sisi tunawatunisha hapo kwenye kidonda. Unajua sisi tunasoma shule, hatuendi shule kunyanyasika. Tunaenda kusoma, kujifunza vitu sio kunyanyasika. Nyumbani tunyanyasike, shule tunyanyasike ili waje.
Na ukaona ngoja nimkomoe huyu.
Na hicho hilo pigo nilimpa pigo takatifu hadi kulisahau.
Hajawahi hata kukuita pembeni hata muongee basi kwamba labda hana hamu na wewe.
Yaani akiniona tu hata hamu ya kuniita inaisha. Yaani hamu ya kwanza toka hapo hajawahi kunituma tena kwake kule.
Ila aliendelea kuwatuma wengine.
Aliendelea kuwatuma wengine. Kwanza napo hapo alikuwa anatuma wa kiume, akasema hataki tena kuwatuma watoto wa kike.
Atakuwa aliwachukia nyinyi.
Aya, hatuchukiage, mimi hata akinichukia kwa ananipa faida gani?
Wewe ulichokuwa unaona anakuudhi kikubwa nini? Na kwa kipindi hicho wewe form 1 ulikuwa unajua labda mapenzi yanaumiza, labda nikifanya hivi nitakuwa nimemuumiza.
Wala mimi nilikuwa naona kawaida tu.
Ukuona kama nitamuumiza huyu mwanamke mwenzangu?
Sasa yani mimi hata kiumia mimi inanihusu nini?
Au ndio uliona kiumia utakuwa umemkomesha?
Yani niliona yani nitakuwa nimemkomesha tena, nimwambia ni nitampa mavitu mume wake huyo tena hadi yeye mwenyewe amsahau. Sasa nikamwonea tu huruma, nikaona sija kaja kufa na pressure kama kidogo tu ametuona hapa ndo anazimia. Mume wake akihama nyumbani ndo atakufa kwa pressure.
Mahusiano yenu na mwanaume wake yaliendelea?
Yaliendelea kimya kimya, lakini ile siku Yalisha wapi?
Yaliishia wapi? Yaliishia wapi?
Mimi tu niliamua kumwacha kwa sababu sikumpenda, yeye alifanya tu kwa kumua mke wake.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.